Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, karibuni tena katika channel yangu. Leo nawaletea dawa ya UTI sugu. Dawa hii ni nzuri sana, ukiitumia kikamilifu utaweza kupona tatizo lako la UTI sugu. Dawa yenyewe ni hii hapa. Tutatumia aina mbili, tutatumia mashona nguo haya hapa. Nadhani mnaona haya mashona nguo haya, hivi vijitu hivi utu. Pia tutatumia mchaichai huu hapa. Mchaichai wangu umeshakauka, unaweza ukatumia mzuri zaidi ambao haujakauka, sema wa kwangu umeshakauka hapa, lakini kama umekauka kimvulini unakuwa hauna tatizo. Mashona nguo, nadhani nikisema mashona nguo namaanisha hivi hapa, sijajua sehemu zingine itakuwa inaitwaje haya majani. Dawa hii ni nzuri sana ya UTI. Kwanza dalili za UTI, ili ufahamu kama una UTI, unakuwa unahisi maumivu wakati unakojoa, unakojoa mkojo kidogo, lakini unahisi maumivu sana. Ukitoka kukojoa tena unahisi kukojoa tena, ukienda kukojoa ni yaani mkojo mara nyingine ikiwa imezidi sana ni tone tu, na ikipitiliza zaidi kila saa unaweza ukashangaa hata mkojo unatoka wenyewe. Kitu kingine, ili ufahamu kwamba una UTI sugu, hata tendo la ndoa unakuwa hauna hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kishaona hivyo utajua hii ni UTI tena ambayo imeshakomaa. Na vingine vingi, lakini hizo ndo dalili kuu za UTI. Kwanza unakuwa hauna amani, kila saa unabana mkojo, unahisi maumivu. Basi unachotakiwa kufanya kama unaona hizo dalili zote, wewe chukua mashona nguo haya hapa, kisha uchukue na mchaichai wako huu hapa. Unaweza ukachukua hivi, unaona hivi mimi nilivyo na nilivyoandaa hizi. Hivi vitu inatosha hizi. Sasa unachotakiwa kufanya, unaosha vizuri kwenye maji yako safi. Ukishaosha unaweka kwenye sufuria lako samahani na kikozi, unaweka kwenye sufuria. Ukishaweka kwenye sufuria ile ambayo utakalopikia, maji utakadiria tu yasiwe mengi sana, na yani utakadiria, unaona kwamba hii dawa uliyoichuma inatosha yale maji. Nasemaje? Kwa sababu gani nasema yasiwe mengi sana? Ikiwa mengi sana utashindwa kuinywa dawa nyingine, itaharibika. Inabidi utengeneze kidogo kidogo, angalau kila ukimaliza dawa uliyotengeneza uliochemsha unatengeneza nyingine, kuliko kunywa dawa iliyoharibika. Kwa hiyo utachemsha maji yako, utachemsha hii dawa, umeshaiosha, utachemsha vizuri. Ukishachemsha unaiepua, kishapoa unaanza kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakapokunywa tu mara ya kwanza utaona mabadiliko makubwa sana. Hata kama ulikuwa unakojoa ule mkojo kidogo, mkojo wa njano, maana ukiwa unaitia ile sugu mkojo unakuwa njano sana. Utashangaa mkojo unakojoa mwingi na isitoshe utakuwa umebadilika rangi. Sasa kadri unavyoendelea kufanya hivyo, basi utaona tatizo la UTI linaenda linaisha. Hata maumivu utakuwa tena hauhisi maumivu. Basi utakavyokuwa unaona maendeleo yanavyokuwa, na wewe ndio unatakiwa ufanyeje, uendelee kutumia hiyo dawa. Tumia dawa kama tatizo lako ni la muda mrefu, tumia ndani ya wiki 2 mfululizo. Lakini kama tatizo lako sio la muda mrefu, ni siku 7 tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah unakuwa umepona kabisa. Hakuna chochote kinachoweza kushindikana mbele ya Mwenyezi Mungu unapokuwa umemtegemea kitu. Dawa hii ni nzuri sana. Na kuomba, sikwambii uijaribu, sikushauri ujaribu, na kuomba uitumie dawa hii, ni nzuri kwa ajili ya UTI yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena katika YouTube channel yangu, na kuomba usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video mpya pindi nitakapoposti. Asanteni.